Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, mtu wa Mungu, mahali popote pale ambapo unaisikia sauti hii. Ni ya rafiki yako na ndugu yako Godfrey Mlangali. Ninao ujumbe mmoja na mwaliko kwako. Sio mwaliko ambao tumeuzoea wanadamu wa siku zote ama wewe rafiki yangu. Tupo katika maandalizi ya ibada ya kumshukuru Mungu, ibada ya Hosana kwa season 14, yani ibada ambayo imefanyika sasa ni mara ya 14 kwa wiki hii Jumapili kanisani. Lakini wakati tupo kwenye maandalizi haya, Roho wa Mungu amenielekeza kwa habari ya jambo hili na aka insist kwa ajili ya kushare pamoja na wewe ambaye unaisikia sauti hii. Katika juu ya ibada hii ya kusifu na kumwabudu Mungu, Mungu ameahidi jambo moja, kutimiliza juu ya ahadi zake kwenye maisha ya mtu mmoja, yani wewe unaisikia hii sauti. Kila ahadi ambayo Mungu ameahidi kwenye maisha yako, Mungu anakwenda kuifanya kuwa halisi. Lile jambo ambalo ulikuwa unalingojea kwa muda mrefu, lile jambo ambalo lilikuwa ni kilio chako kwa Mungu la muda mrefu, lilikuwa ni machozi yako ya muda mrefu kwa Mungu, hauoni ni kwa namna gani ambavyo Mungu anaweza kufanya, lakini ndani yako na kwa dhati ya moyo wako unaona kabisa hakuna sababu ambayo inakufanya kuto kupata hilo jambo. Unaona ndani yako kwamba unastahili kupata hilo jambo, lakini kwa muda mrefu umengojea na haijatokea kwenye maisha yako. Huu ni ujumbe ambao Mungu amenipatia na siwezi kukaa nao. Mungu alitupa kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 17 na mstari wa 18. Ndio andiko ambalo Mungu alitupatia. Biblia inasema kwenye Waebrania 6:17-18, nitaisoma na nitaifafanua kadiri Roho wa Mungu atakavyonielekeza ili usiweze kumiss the concept, usiweze kumiss maana halisi ambayo Mungu ameikusudia hapa. Kwenye Waebrania 6:17-18 maandiko yanasema, katika neno hilo Mungu alitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati. Mstari wa 18, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yake yawekwayo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayenisikia wakati huu, mahala popote pale ulipo, katika maandiko haya machache, Biblia inatueleza kwa habari ya ahadi ya Mungu, kwamba Mungu kuifanya imara au kuitimiliza ahadi ambayo ameahidia kwa mwanadamu, Mungu wapa kwa jina lake, kwa sababu hakuna zaidi ya Mungu. Kwa hiyo maana Mungu anaapa kwa jina lake. Ukisoma mstari wa 18 ambako Biblia inasema kwamba katika hivyo vitu viwili Mungu hawezi kusema uongo. Vitu gani? Ni kiapo na ahadi. Kwamba kila ahadi ambayo Mungu ameiahidia na akaapa kwayo, basi maana yake ni kwamba ni dhahiri hilo jambo kutokea, ni dhahiri hilo jambo Mungu kulifanya, ni dhahiri hilo jambo kuwa katika maisha yako, kutokea kwenye maisha yako. Wakati nasoma hili andiko, ukisoma kwa habari ya hivyo vitu vile, ahadi na kiapo ambavyo haviwezi kubadilika, na wala juu ya hivyo Mungu hawezi kusema uongo. Na nini maana yake? B ya mstari wa 18, ambako kati maandiko hapa yanasema kwa habari ya kwamba sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Hapa kuna jambo la msingi la kujifunza ambalo tunasema kwamba sisi tuliokimbilia usalama kwake, Tumepewa moyo wa kushikilia imara tumaini lililowekwa mbele yetu. Tunapewa moyo wa kushikilia imara tumaini iliyowekwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ahadi ya Mungu anapoahidi mpaka kwenye utimilifu wa ahadi ile ya Mungu, kuna waiting period, kuna kipindi cha kusubiri. Kipindi hicho cha kusubiri, mwanadamu ndio ambaye unaweza kuona ni mwaka, ni miaka, ukaita kwa majina ambavyo unaweza kuita. Unaweza kuona hata ni siku, na wengine ikawa ni masaa. You have been waiting for something God to do. Unasubiria jambo hilo kwa muda mrefu Mungu alifanye. Katika huu muda wa kusubiria, inahitajika neema ambayo itatusaidia sisi kutuwezesha kuweza kupata huu moyo hapa ambao unaweza kwenye 18b, ya kwamba tupewe moyo wa kushikilia imara tumaini lililowekwa mbele yetu. Moyo ndio hiyo neema ya kutusaidia wakati ahadi ya Mungu anapoiachilia mpaka utimilifu wake. Sasa Mungu ameahidi kwa habari ya ibada hii, Mungu anaenda kuitimiliza kila jambo alilomwahidia mwanadamu, kila jambo ambalo Mungu amekuahidia kwenye maisha yako. Mungu ameachilia neema ya kutusaidia. Mungu ameachilia neema hiyo katika ibada hii. Mungu ameachilia utayari huo kwenye ibada hii ya kuweza kutimiliza hayo mambo, kutimiliza hizo ahadi zote ambazo Mungu aliapa. Na kwa kila ahadi na kiapo ambacho Mungu yeye ameapa kwa jina lake kwenye ibada hii, Mungu anaenda kufanya kuwa halisi. Mungu anaenda kufanya hayo mambo kuwa halisi kwenye maisha yako. Na kila mmoja, wewe ambaye unanisikia unafahamu, wewe ambaye Mungu amekusudia unaelewa nini nazungumza. Kila mmoja ambaye atakuwepo kwenye ibada hii atakuwa ni shuhuda, atarudi na shuhuda ya yale Mungu ameenda kutimiza, yale Mungu ameenda kufanya. Kwa namna gani? Wanaweza ambao watapokea majawabu ya papo kwa papo, wanaweza ambao wasipokee majawabu papo kwa papo, ila Roho wa Mungu anasema ya kwamba wote tutatiwa moyo wa kuweza, tutatiwa moyo wa kuweza kustahimili ahadi hizi za Bwana, kuweza kustahimili ahadi ya Mungu. Na kwa kuwa Mungu hawezi kusema uongo, haitakawia. Hiyo neema Mungu anaenda kuiachilia kwenye ibada hii. Kuna wachache ambao watakuniuliza ni kwa namna gani, mimi sijui, ila ambacho najua ni kwamba ipo neema kwenye ibada hii. Ipo neema kwenye ibada hii ambayo Mungu ameiandaa kupitia mtumishi wake, kupitia ibada ambayo tunaendelea sasa hivi, sababu ni ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu. Mimi sijui ni kwa namna gani, ila ambacho nina hakika nacho ndani yangu na Roho Mungu amenipa kwa habari ya wewe ambaye unanisikia wakati huu, ni kualike kwa jambo la kwamba njoo tumrudishie Mungu shukurani, njoo tumpe Mungu sifa, njoo tumpe Bwana, tutaje sifa za Bwana wa majeshi, tutaje ukuu wake, tutaje uweza wake, tutaje yale Mungu aliyotenda kwenye maisha yetu, yale Mungu aliyofanya, yale Mungu ambayo atafanya, hata yale ambayo Bwana hajafanya kwenye macho yetu ya mwili, lakini Mungu amefanya kwenye ulimwengu wa roho. Tuje tutamke mbele za Mungu, na kufanya hivyo kupitia shukurani ya dhati ya mioyo yetu. Mungu anaenda kufanya ahadi zake na kiapo alichoapa kwa jina lake kuwa halisi kwenye maisha yetu, kuwa halisi kwa wakati huu, kuwa halisi kwa wakati huu. Haijalishi dada, kaka, mama, baba unanisikia wakati huu, ni jambo gani hilo jambo ulilomsubiria Mungu kwa muda mrefu mpaka imefika wakati umekata tamaa kabisa, imefika wakati hauoni kabisa msaada wa namna yoyote, hauoni msaada wa namna yoyote. Nipo hapa kukwambia kwamba Roho Mungu anasema ameachilia neema hiyo kwenye ibada hii, ameachilia neema ya utimilifu wa hayo mambo kwenye ibada hii. Njoo tumsifu Mungu pamoja, njoo tumshukuru Mungu, njoo tutaje ukuu wa Mungu na sifa zake kwenye ibada hii, ili Mungu afanye halisi agano lake, ili Mungu afanye halisi agano hili lake. Njoo tupokee neema ya kutusaidia, njoo tupokee uweza, tutiwe mioyo, tuweze kustahimili juu ya kusubiria ahadi ya Bwana. Karamashantore bakaya. Na kualika sana, karibu karibu karibu. Ibada itakuwa ni saa 3 asubuhi mpaka saa 7:30.
Ni kusifu na kumwabudu Mungu tu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Wewe unatamani kukutana na Mungu, wewe unatamani kumwona Mungu wa sifa, Mungu anayeshuka kwenye sifa, wewe unatamani kushuhudia matendo makuu ya Mungu na zaidi utimilifu wa ahadi yake kwenye maisha yako. Nikukaribishe sana, nikukaribishe sana, nikukaribishe sana, nikukaribishe sana. Karibu sana. Shalom, shalom.